#BakiNaSisi.
Mtazamaji, nikukaribishe. Leo tuko mkoani Kigoma katika eneo la mwalo wa Kibirizi, eneo ambalo wafanyabiashara wa dagaa na samaki aina mgebuka wanakokutania na kufanya manunuzi pamoja na uvuvi katika eneo hili. Nikukaribishe tu uendelee kuwa nasi ili tuweze kujua changamoto wanazokutana nazo. Karibu uwasikilize. Huyu ni mama ambaye anatuelezea changamoto wanazokutana nazo katika ununuzi wa samaki na dagaa kutoka kwa wavuvi.
Mimi naitwa Dhafarani, lakini changamoto Dhafarani Juma.
Unaitwa Zafarani nani?
Kwa changamoto tulizonazo hapa kwenye mwalo ni kama vile kuna ubinafsi wa kujuana. Vijana ndio wataweza wakapewa mboga kabla ya wewe mtu umesimama hapo, mtu mzima, labda umeonekana mtu mzima, hauwezi kuangaliwa kwa haraka. Wanaangaliwa kwa haraka ni wale vijana vijana, watoto wadogo wadogo, na hata hivyo wanaangaliwa kwa sababu ni watu wao, ndio maana wanaangaliwa. Sasa we usiokuwa mtu wao, ni mtu mzima, ina maana utaikaa kwanza hapo mpaka umpate yule mwenye kujali riski. Yule mwenye kujali riski ndio atakwambia mama, unataka mboga tuelewane, tunaelewana. Lakini wale vijana vijana wanangojea vijana wenzao, hata mboga upati na hela unazo, unaambulia kujua lote, unaambulia, unarudi saa 8 saa 9. Kama ulipata mzigo mara moja au ulipata tumboga mara moja, basi mara ya pili na ya tatu unakutana tu na watu wengine wanakuuzia wewe kwa bei ya juu, kwa sababu wameshapewa na watu wao pembeni. Sasa hiyo ni biashara? Hatujawa na biashara bado. Bado tuna changamoto za biashara kwa sababu hatupati riski endelevu. Soko linatakiwa mtu unaweka hapo kazi, unaelewana na yoyote. Lakini unatoa maji, unamtazama mtu usoni, mtu usoni, yule wa nyuma kama unamjua ndo anakuja kufika bei au ndo anapanga bei, yule anakokota mtumbu ndo anakuja kukupangia bei we mvuvi. Kuna uwalakini, hakujawa biashara ya maana hapa Kibirizi.
Ehe, changamoto iliyopo hiyo sawa.
Ni biashara ya uhuni uhuni tu.
Mabinti wenu wanaharibikiwa kwa sababu
Wanaharibikiwa hivyo, si unaona mtoto bwingi bwingi tu wako wanabeba mgongoni, wengine wako kwa waume, utasikia amezaa lakini anamwambia mme, oh, ndo mtoto. Kumbe mtoto katoka baharini huku. Kwa sababu hapati mboga bila zina. Hawezi kupata mboga ya maana bila zina.
wengi
Tunasema ukweli.
wamepata mimba, ukimwi.
Magonjwa haya yamo humu, mtoto wa haramu haramu humo humu. Basi tu ni changamoto tu kwenda moja kwa moja, na ndio maana magonjwa hayaishi, magonjwa hayaishi kwa sababu kwanza riski inapatikana kwa ngono. Ndio inapatikana.
Sasa nini kifanyike wewe unachokiona?
Nini kifanyike? Ni kama hivyo, wakubwa wanateua soko kama hivi, anakwambia wavuvi wote, kila mvuvi anayetoka baharini basi anasema bei ya mboga yake hapo. Bei ya mboga ili wanunue watu wote kwa pamoja bila changamoto ya aina yoyote. Lakini hapa katikati kuna changamoto. Changamoto ni nyingi, kama hivyo kapita mtoto mdogo huyo. Mimi nitapata wapi mboga akose kupewa kwanza? Yeye mnene, mzuri, mweupe, mfupi, kavaa gauni. Mimi nitapewa saa ngapi? Kwa hiyo bado sisi watu wazima tuna changamoto kubwa hata kama
Ni mvuvi na mfanyabiashara wa zao la samaki, anaelezea maswahibu wanayokutana nayo.
Mimi naitwa Kagoma Idi, ila watu wengi kunifahamu kwa jina la Bigi au Bonge la Bwana, ndio majina watu wanifahamu sana kwa majina hayo. Mimi nimeanza kuvua toka mwaka 99, ndio nimeanza kuvua 99. Nimevua 99 mpaka 2002. Baada ya 2002 nikaona niachane na uvuvi niingie kwenye biashara ya samaki. Na biashara ya samaki na dagaa mpaka leo hii bado nafanya biashara ya samaki na dagaa. Wakati bado ninavua, changamoto ambazo nilizokumbana nazo zilikuwa ni changamoto za matajiri, pia na changamoto zingine zilikuwa za uharibifu wa dagaa na pia na majambazi pia.
Mlikuwa mwezi kuvua giza 4, yani miezi 4 mfululizo bila kuibiwa injini na nyavu zilikuwa zinaibiwa. Dagaa pia ikifika masika, changamoto ya uvuvi masika, upepo unakuwa mwingi, biashara ya dagaa inakuwa mbaya na kupoteza mafanikio ya mvuvi mvua, kwa sababu mpaka leo hii hatuna mbinu mbadala kwa ajili ya kutengeneza biashara ya dagaa kwa mvuvi, yani kuboresha, yani mpaka leo hali ni hiyo hiyo. Baada ya uvuvi nimekuja kwenye biashara ya samaki na dagaa. Ingawa mabadiliko yapo, ila changamoto ndogo ndogo zipo, hazikosi. Changamoto ya kwanza kwenye biashara ya samaki ni masoko. Samaki inatumiwa kwa asilimia kubwa ndani ya mkoa, sio nje ya mkoa, kwa sababu ya miundombinu ya biashara, usafirishaji, wawekezaji hakuna. Kwa hiyo biashara ya samaki changamoto zake ni kuuza iishe. Yaani kama ukiuza haikwisha, kwa hiyo mnaweza mkawa watu 10 kwenda kuhifadhi sehemu moja, haiwezekani. Na uhifadhi wa barafu unahifadhi leo, kesho, kesho kutwa, biashara imekwisha, samaki inabadilika.
Nini kifanyike? Serikali ifanye nini labda kwa ajili ya hizo changamoto? Wewe kama umeona changamoto hizo na nini, serikali ifanye nini?
Serikali kwa changamoto hizo, serikali inatakiwa ituangalie sisi wafanyabiashara wa samaki na dagaa wabichi. Inatakiwa ije itujaribu kutushika mkono, kwa maana kwamba itapotushika mkono sisi tutatafuta mbinu nyingine ya kuweza kufanya ili samaki zetu ziwe zinakaa kwa muda, na ikikaa kwa muda biashara unaweza ukaitafutia masoko nje na ndani pia.
Biashara ya samaki na dagaa imekuwezesha kufanya nini na nini? Yaani unajivunia biashara ya samaki na dagaa kwa kipindi chote ulichofanya, umefanikiwa nini?
Biashara ya samaki na dagaa inaniwezesha kuendelea kusomesha watoto zangu, kuwatunza wazazi wangu, kuwatunza ndugu zangu na kufanya mahitaji mengine madogo madogo, si kama nilivyokuwa navua.
Wao unasema wavuvi bado wana maisha.
Wavuvi bado wana maisha magumu sana bado, kwa sababu nilipita huko na huko siku za nyuma uvuvi ulikuwepo mkubwa, ni tofauti na sasa hivi. Sasa kama sisi tulipata shida huko, sasa hivi na kuweje uvuvi umepungua? Na hata hivi tunashukuru sana baada ya mabadiliko kupata makila. Huu uvuvi umekuja wa makila kidogo unatusaidia kwa hatua kubwa kidogo, ingawa si malengo, ila uvuvi unatusaidia huu. Alafu panapokuja kwamba kusema uvuvi wa makila huu ni mbaya, unaharibu samaki, yani kiukweli sisi kama wakazi wa Kigoma tunaona hilo jambo kwetu linakuwa ni mbaya mbaya mbaya, kwa sababu wanataka kuja kuturudisha kule tulipokuwa zamani, na wakati ni kugumu zaidi. Hatua tuliyofikia kwa sasa hivi kidogo tunajikongoja, sio kama tulivyo mbali na ule tuliokuwa nao zamani.
Sasa kuna changamoto moja wanaizungumzia wamama wengi kwamba ili upate samaki lazima uwe mke au yani uwe na mahusiano na mvuvi. Wavuvi wengi wanatumia kigezo hicho kuwanyanyasa wamama wengine. Wewe unalizungumziaje hilo? Wewe ni umekaa hapa sana na ni mfanyabiashara wa samaki na dagaa, unayaona hayo, unayazungumziaje?
Mimi kwanza nizungumze, ni mfanyabiashara mkongwe. Katika wafanyabiashara wa kongwe ni mkongwe na ni mvuvi mkongwe. Kwa hiyo hivyo vitu mimi navifahamu, havipo. Ila mvuvi ana tabia moja, kama nilivyokuambia, tuna maisha magumu mabaya wavuvi. Mvuvi anaweza kaa anavua hivi giza, uvuvi ukikata kabisa kabisa, ukikata mvuvi anakata na hela, yaani uvuvi unaisha na pesa mfukoni hana. Kwa hiyo ndo kuhangaika sasa kwenda kwa kina mama kama hivyo, eba naomba shilingi 10,000 tutalipana giza.
Naomba shilingi 50,000. Tutalipana giza uvuvi ukianza, yani kazi zikianza. Sasa ikifikia kwenye kazi kuanza, hawezi kumuuzia mzigo mtu mwingine na kata shaenda kuchukua vya watu. Ndio ile sasa inaleta mabadiliko na kuashiria kuingiza kwenye mapenzi. Swala mapenzi tu lenyewe sehemu zote, hadi maofisini mapenzi yapo. Si makubaliano. Hizo changamoto hapana, si kweli. Kwani kuna mtu anafanya mapenzi kwa kutokuelewana na mtu? Hapana, mimi najua ni hilo kwamba ile kwenda kuchukua pesa kwa mtu ili amuuzie kamzigo. Na wakina mama walio wengi ndio wanafanya tu biashara tudogo tudogo tu mandoo, tu samaki tudogo tudogo, mvuvi amekuja ameficha. Kwa hiyo tule anatoficha mvuvi ndicho anachomuuzia yule mama, na yule mama labda amempa 20,000 kake. Kwa hiyo nakija na ule mzigo anamuuzia yule mama. Lakini swala la mapenzi hakuna, ni hisia tu za watu zinabaki mapenzi mapenzi. Mapenzi yenyewe yapo tu sehemu yoyote. Ila makubaliano. Na sisi Watanzania tulivyo, hata kama ni kazi, tukiwa na ukaribu, tukiwa tuna mapenzi tu yale ya kawaida kawaida, oh, mimi bila kumuona fulani sijisikii kwamba hata nikiwa kazini, yani kwa maana kwamba ya kupendana tu, sio mapenzi ya urafiki zaidi. Watanzania wanaanza kuweka question, mbona wale kila muda wanakaa pembeni? Kumbe ni nyota tu zimeendana.
Kwa wavuvi mna nyota ya kupenda.
Hatuna nyota ya kupendwa, ni kulingana na mfumo wa shughuli zetu unakuwa ndio hivyo. Sasa Watanzania naoga tuna tabia ya kuhisi, yani kitu ambacho hakipo tunakisogeza kuwepo. Mimi na wewe kama hivi tuko hapa, siku mbili tatu ukija unakuja fulani yuko wapi mmoja? Ile jamaa mbona inaonekana wameshakuwa wapenzi wale. Ndio maisha yapo hapa. Kiukweli hivyo vitu havipo na mapenzi ni makubaliano. Ila kikubwa ambacho kilichopo hapa ndani ya hilo uliloliuliza ni pesa tu. Na mwisho wa siku kama kumuzama mbili mara tatu waga tunaamua ugomvi hapa. Wanapigana tunawaamua nini? Nimpe hela yangu, hataki kuniuzia, anirudishie hela yangu. Kumbe walikuwa sio wapenzi.
Wewe unaona suluhisho ni nini? Kuwe kuna watu ambao wanauza au yani kwanza wanaouza samaki ni wavuvi au kuna walanguzi wanaolangua hapo wanakuja kuwauzia watu?
Yaani vyote hivyo vipo. Mvuvi kwanza anakuwepo na msimamizi. Anauza ni msimamizi wa mvuvi, yani tajiri aliyoteuliwa na tajiri wa mwenye chombo ndo anakuja kuuza biashara ile. Lakini hawa wakina mama wananunua mzigo kwa wale wavuvi, yani zile mboga ambazo wanakuwa wenyewe wamegawa kama wavuvi. Kwa hiyo wenyewe ndo wanakuja kuuza wavuvi kama wavuvi. Haya, wana ile posho yao kwamba wanaita ndoo ile. Ndio kama vile vile kugawa yeye na tajiri kwamba hii ndio posho yetu. Kwa hiyo ndio wanakuja kuuza ile nani posho, ndio wanachukua hela kwa wakina mama, ni lazima 20,000 hapo tutalipana wakati wa kazi. Ndio ile inakuja kuleta picha ya mapenzi. Ila mapenzi hakuna. Ila mapenzi tena sehemu zote yapo kwa makubaliano, tofauti na biashara. Ukiona umtege kwa mapenzi ni wewe sasa, kwamba mwanamke makubaliano yenu sasa, ili nitakuwa nanunua bei ndogo nikimtega kwa mapenzi huyu.
Au ni makubaliano ya
Hivyo hivyo.
kumbe ni akili za wadada wenu.
Na ofisini ni hivyo hivyo, bosi atoe kazi, wakati mwingine mapenzi, lakini ni vitu ambavyo vimejificha, huwezi kumwambia mtu sababu havina ushahidi, ila vipo kwa sababu ni vitu viko vinafanyika na binadamu.
Kwa sasa biashara ipoje ya dagaa na samaki?
Kwa sasa biashara ya dagaa ni shida kidogo, samaki dagaa hakuna kabisa.
Nini shida?
Shida ni mabadiliko tu, mabadiliko tu ya hali ya hewa. Tumkumbuke na Mungu kama yupo. Hakuna kingine chochote ambacho kinaleta utofauti wa uvuvi tofauti na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kuna ile inayosema kwamba ili siku samaki zimekufa sana kuna watu wamekufa ziwani. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Hapana, si kweli. Si kweli. Samaki wanakufa tu na watu wanakufa tu. Watu wakifa msimu sio wa samaki na samaki hazipatikani. Watu wakifa msimu wa samaki, samaki zinapatikana tu vile vile, zinapatikana, zinaendelea kupatikana. Ila swala la kufa eti kwamba watu wakifa ndio samaki zinapatikana, hapana. Wanakuwa wamekufa msimu wa samaki kupatikana.
Asante. Ubarikiwe bonge la Bwana.